أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha nazo sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa neema hizo ni kutuafikia sisi na wengineo kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya alfajiri, ibada ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wanafiki hawaiwezi. Ukimwona mtu swala ya alfajiri na swala ya Isha haimpi uzito kuhudhuria msikitini, yani swala ya alfajiri na swala ya Isha kwake yeye ni swala za kawaida kwenda msikitini. Hiyo ni dalili ya kuwa mtu huyu si munafiki, na hiyo ni kwa sababu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya nifaki. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wazima Mwenyezi Mungu awape uzima wa kheri, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu. Darsa ya juzi na jana tulikuwa tukizungumza khasais za siku ya Ijumaa, na tulisema khasais ni mambo ambayo hayapatikani ila siku ya Ijumaa peke yake, na takriban tumezungumza khasais 20. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaziacha khasais za siku ya Ijumaa. Twaona hizi 20 ambazo tumezungumza zimetosha, na bado kuna mambo mengi ya kuzungumza katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika masala ya mwongozo wa Mtume tutazungumza mwongozo wa Mtume katika khutba zake. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba alikuwa akizungumza vipi? Alikuwa akifanya nini katika khutba zake?
Haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu akituwezesha kwa siku ya leo itakuwa tukiyazungumza katika wakati huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwongozo wake akitoa khutba, masahaba wasema ihmarrat ainahu, macho yake Mtume yalikuwa yakiwa mekundu. Wa ala sautuhu, na sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikiwa juu kabisa. Washtadda ghadabuhu, na Mtume akitoa khutba hasira zake zilikuwa ni kali. Hatta kaannahu mundhiru jeishin, mpaka kama kwamba Mtume kuna jeshi ambalo kwamba yuwalihofisha. Yaqulu sabbahakum wa massakum, ni kama kwamba Mtume awambia watu wanaomsikiliza khutba, awambia kuna jeshi ambalo litawapambaukia na kuna jeshi ambalo litawaingilia jioni. Hii ni kuonyesha ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uslubi wake wa kutoa khutba, na miongoni mwa uslubi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutolea khutba ni sauti yake iwe juu, macho yake yawe mekundu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze kwa hasira kwa kiasi fulani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anaposimama kutoa khutba, katika baadhi ya maneno aliyokuwa akipenda kuyatumia alikuwa akisema bu'ithtu ana wasaa kahataini, mimi nimetumilizwa, mimi na kiyama ni kama hivi viwili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akishiria vidole vyake, kidole cha shahada na kidole cha katikati, kuonyesha ya kuwa Mtume ametumilizwa na baada ya Mtume ni kiyama kitafuatia. Katika hutuba nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza alikuwa akisema amma ba'du fa inna khaira alhadithi kitabullah wa khaira alhadyi hadi Muhammadin wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nnar. Khutba nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifungua kwa maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake anapotoa khutba akisimama siku ya Ijumaa, kwanza kabisa alikuwa akimhimidi Mwenyezi Mungu, kisha akimswalia, akimsifu Mwenyezi Mungu. Baada ya kumhimidi humsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia kwenye khutba yake. Na mwongozo wa Mtume katika khutba ya Ijumaa ni tofauti na wingi wetu tunavyozungumza. Siku ya Ijumaa khutba ya Mtume ilikuwa fupi, swala ilikuwa ndefu. Huu ndio mwongozo wa Mtume. Leo makhatibu wote khutba ni ndefu, swala ni fupi. Aweza mtu akazungumza khutba takriban dakika 40 45, jisaa jizima. Hiyo ni khutba ya Ijumaa. Lakini unapokuja katika swala ukiangalia ukaikuta swala yake pengine ni dakika 5, ni dakika 8. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo khutba ndio ilikuwa akiifanya dakika 7, dakika 8, khutba fupi. Lakini katika swala ya Mtume ya Ijumaa ilikuwa ni ndefu kama namna tulivyozungumza katika mwongozo wa Mtume huko nyuma. Katika khutba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwongozo wake alikuwa akikithirisha zaidi dhikri, akikithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu. Na anapozungumza Mtume khutba zake alikuwa akilenga yale maneno mafupi yenye maana mengi. Kwa lugha ya Kiarabu zaitwa aljawami' au jawami'ul kalimat. Na hili ni jambo katika maneno ya Mtume liko sana.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aweza akazungumza ibara fupi, lakini ibara ile imekusanya maneno mengi sana. Chukua mfano wa innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu, hili neno tu innama al-a'malu binniyati, matamshi matatu. Lakini al-Imamu Shafi'i wasema katika fiqhi kuna milango 70 katika fiqhi. Milango 70 yote waweza ukaizungumza kupitia kwa hii hadithi ya innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo Mtume katika kuzungumza alikuwa akichagua maneno ambayo akiyazungumza maneno yale kwa ufupi watu watayaelewa kwa urefu. Na katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Ukimwona mtu swala yake ni ndefu, khutba yake ni fupi, ni kuonyesha ya kuwa yuwaijua fiqhi, manake yuelewa dini yake. Na ukimwona mtu swala yake ni fupi, khutba ndio ndefu, tafsiri yake ni kinyume chake. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba, alikuwa akiwafundisha masahaba katika khutba zake. Ukiziangalia, alikuwa akiwafundisha masahaba ile misingi ya Uislamu, sheria za Uislamu. Alikuwa akiwaamrisha baadhi ya mambo, akiwakataza baadhi ya mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba, akiingia mtu akifanya jambo ambalo la makosa, Mtume alikuwa akikata khutba akimrekebisha. Akifanya jambo ambalo kwamba si sawa, Mtume hukata khutba akamrekebisha. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Hata hadithi imekuja, Mtume yuko juu ya mimbari yatoa khutba, akaingia bwana hakuswali zile rakaa mbili za tahiyatul masjid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikata khutba, akamwambia simama kwanza uswali rakaataini ambazo ni tahiyatul masjid, kisha Mtume ndo akaendelea na khutba yake, kuonyesha ya kuwa khatibu aweza akazungumza, likitokea jambo akaikata khutba akawaeleza watu lile jambo au akamueleza mtu jambo, kisha akaendelea na khutba yake. Yote ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati akitoa khutba, akishakupanda juu ya mimbar, hapendi takhati riqabi nnas, hapendi kuzikata shingo za watu. Yani hapendi mtu azikate shingo za watu. Namna gani? Mtu ameingia msikitini kuchelewa na ana lazima aje huku mbele, na msikiti umejaa, yawapasua watu ili tu aje huku mbele, wakati yeye amechelewa na huku mbele hakuna nafasi. Ikiwa huku mbele iko nafasi, watu hawataki kusongea, sheria ya mruhusu wapasue watu waje. Nafasi mbele iko na watu wenyewe hawataki kusongea, sheria imemruhusu, lakini huku mbele kumejaa, nafasi hakuna. Lakini shekhe mkuu ameingia na ameingia kuchelewa na ana lazima apasue watu waje huku mbele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi. Na ndio Mtume siku moja yuwatoa khutba, akaingia bwana ana lazima afike mbele na msikiti umejaa. Alipoanza kuwapasua watu, Mtume akakata khutba, akamwambia keti hapo hapo ulipo. Yule bwana akaketi pale pale alipo. Katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeeleza likitokea jambo alikuwa akikata khutba, au ikiwa ni suali limeulizwa, Mtume watoa khutba na mtu ikatokea ameuliza suali, Mtume alikuwa akikata ile khutba akilijibu lile suali, kisha akirudi akiendelea na khutba yake. Na wakati mwingine katika mwongozo wa Mtume akitoa khutba, alikuwa wakati mwingine akishuka katika mimbar akifanya kitu, kisha akirudi katika mimbar akiendelea na khutba yake. Kwa mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa yuko juu ya mimbari ya khutubia, wakaingia wajukuu wake wawili Al-Hasanu wal-Husain. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona akashuka juu ya mimbar, akaja akawabeba, akapanda nao juu ya mimbar, akaendelea kutoa khutba. Haitokuwa hilo ni jambo baya kwa sababu vile vile ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ikiwa jambo kama hili litamtokea mtu. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotoa khutba aweza wakati mwingine akaikata khutba akamuita mtu, njoo fulani, njoo, na yuko ndani ya khutba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na khutba yake. Na khutba za Mtume Muhammad zilikuwa zina muktadha alhali. Muktadha alhali nini? Ni kuzungumza matukio watu wanayoishi nayo. Ndio mwongozo wa Mtume Muhammad. Si katika mwongozo wa Mtume kuja kutoa khutba mambo ambayo watu hawaishi nayo. Yaani umekuja wawaeleza watu mambo ambayo watu wakitoka hawana namna ya kuyafanyia kazi yale mambo. Mtume alikuwa akiangalia sasa katika jamii kuendelea nini hivi sasa, hawa watu wataka kuambiwa nini. Na huu ndio uhodari wa mwenye kutoa khutba. Mwenye kutoa khutba siku zote ni aangalie watu wataka kuambiwa nini, asiangalie yeye wataka kusema nini. Ikiwa atakuangalia wewe wataka kusema nini, utakosa watu siku zote. Ni sharti uangalie hawa ninaozungumza nao wataka kuambiwa nini. Na watu wanachotaka kuambiwa mara nyingi ni mambo yanayowatembea na kuwazunguka katika maisha yao, na ndivyo ilivyokuwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa mfano, wanasema Mtume aweza kuwa yuwatoa khutba akamuona mtu maskini, hapo hapo Mtume akageuza khutba akawa yuwahimiza watu kumsaidia nani? Kumsaidia yule maskini, kwa sababu ndio muktadha alhal. Mtume aweza kuwa yuwatoa khutba likatokea jambo, Mtume akaikata khutba akalifanya jambo lile au akalizungumzia jambo lile, kwa sababu ndio muktadha alhali kwa wakati ule. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad akitoa khutba sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akishiria kwa kidole chake cha shahada. Mtume akizungumza akifika neno Allah, Mtume kidole cha shahada alikuwa akikishiria kama njia ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja yuwatoa khutba, na hadithi imetangulia nyuma tulizungumza. Wakaja watu wakamwomba Mtume mvua, Mtume akaikata khutba akaanza kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awalete mvua. Mvua ikanyesha wiki nzima. Ijumaa iliyofuatia wakaja watu wale wale, na Mtume yuko juu ya mimbari yuwatoa khutba. Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, mvua zimekuwa nyingi, majumba yavunjika. Mtume akaikata khutba akawaombea dua ili Mwenyezi Mungu aziondoshe mvua kama zile. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hatoi khutba mpaka aone watu wamekusanyika msikitini. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akingojea mpaka akiona watu wamekusanyika ndiyo hutoka, na akitoka hutoka peke yake, hakuna mwenye kumsindikiza wala hakuna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, na akiingia tu msikitini atawapigia salamu. Ndio mwongozo wa Mtume. Hajafika kwenye mimbar, akiingia tu atawapigia salamu walioko msikitini. Kisha Mtume huja moja kwa moja akapanda mimbar. Akiipanda mimbar huwageukia masahaba, akiwageukia huwapigia salamu. Kisha baada ya kuwapigia salamu ndio huketi Mtume. Bilali husimama akaanza kuadhini. Akimaliza kuadhini moja kwa moja Mtume Muhammad husimama akaanza kutoa khutba. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anapotoa khutba alikuwa hatumii upanga wala hatumii silaha yoyote. Lakini katika vita Mtume Muhammad alikuwa akitumia qaus. Qaus ni ule upinde. Katika vita Mtume wakati mwingine akitoa khutba alikuwa akitegemea qaus. Ama akiwa mjini, akiwa Madina, mara nyingi hadithi zasema akitoa khutba alikuwa akitegemea fimbo. Maanake Mtume akizungumza alikuwa akishikilia fimbo kabla ya kutengezewa mimbari yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwongozo wake na katika mambo yaliyotokea katika maisha yake, Alikuwa akitoa khutba hupanda juu ya kigogo. Kuna kigogo cha mtende kilikuwa kimekatwa maalumu kiko msikitini. Mtume akitaka kutoa khutba kile kigogo huwekwa, mtume akapanda juu ya kigogo. Hii ni kuonyesha ya kwanza kwamba muongozo wa mtume mwenye kutoa khutba atakikana awe juu kidogo, ili wenye kumsikiliza wote wamuone. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatengezewa mimbar. Mmoja katika masahaba alisafiri akaenda Sham. Sham kwa zamani au Sham kwa leo ni Syria, lakini kwa zamani tukisema Sham zaingia kina Syria, kina Jordan, Lebanon na nyinginezo, Palestine. Hizi zote zilikuwa zikihesabiwa ni katika Sham. Kwa wakati wa leo, kwa sababu ya mambo yaliyoingia zimepambanuliwa. Lebanon iko kivyake, Jordan iko kivyake, Palestine, lakini zote hizi zaitwa ni Sham katika istilahi ya zamani. Mmoja katika masahaba alikwenda Sham, akaona kule Sham mimbar zimetengezwa, mimbar ina vingazi vitatu. Alipokuja Madina akamtengezea mtume na yeye mimbar yenye vingazi vitatu, kisha kile kigogo kikaondoshwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Ijumaa ilipofika akapanda ile mimbar, cha kwanza, cha pili, kisha mtume akaketi kile cha tatu. Kile kigogo kilikuwa bado hakijatolewa msikitini. Basi hadithi zimekuja mbalimbali kwamba kile kigogo kikaanza kupiga vitunu, kikaanza kulia kile kigogo, na maswahaba wote msikitini wakisikia chalia chatoa vitunu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini kitoe vitunu? Kwa sababu chatamani kuguswa na mtume, chatamani mtume akikanyage kama alivyokuwa akikanyaga. Mtume akashuka juu ya mimbar akakikumbatia kile kigogo, kigogo kikanyamaza. Mtume akasema, lau lam altazimhu lahanna ila yaumi alqiyama, lau nisingelishuka nikakikumbatia kingelipiga vitunu mpaka siku ya Kiyama. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutoa khutba juu ya mimbari yake. Na hadithi ya kwamba kigogo kilitoa sauti ni hadithi maarufu, imo katika vitabu vingi kuonyesha kwamba kigogo kilitoa sauti. Na mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa katikati, ilikuwa kwenye upande wa kibulani kama namna zinavyowekwa hivi sasa. Mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa upande kama huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwongozo wake alikuwa akitoa khutba ya Ijumaa, kisha akiketi kidogo tu, ambayo tunasema ni ile kukaa ndio mtu atoe khutba ya pili. Huketi kidogo, kisha Mtume akasimama akatoa khutba ya pili. Akimaliza tu kutoa khutba ya pili, Bilali moja kwa moja hukimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha maswahaba. Na ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, anayehutubia ndiye anayeswalisha. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, anayehutubia Ijumaa, na nimesema kuhutubia Ijumaa ni ile hutuba ya Kiarabu. Anayehutubia hutuba ya Kiarabu ndiye anayeswalisha. Si vibaya kutoa hutuba mwingine aswalishe mwingine, lakini twazungumza mwongozo sisi wa Bwana Mtume Muhammad. Na tukizungumza mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, twayazungumza mambo Mtume aliyokuwa akiyafanya, yawe ni lazima, yawe si lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake, wakati akitoa khutba, alikuwa akiwaamrisha masahaba wawe karibu na yeye. Na tumezungumza katika hadithi za jana, kila ukiwa karibu na imamu wasamehewa zaidi madhambi. Mtume alikuwa akiwaamrisha masahaba wakati wa akitoa khutba, alikuwa akiwaamrisha wapulike. Kupulika ni kule kunyamaza na ikawa wafuatilia kile ambacho khatibu yuwakizungumza. Na ndio zile hadithi ambazo Mtume alikuwa akisema kwamba mtu akimwambia mwenzake ansit faqad lagha, yule anayemwambia mwenzake pulika, basi yeye huyo tayari amefanya upuuzi. Wa man lagha fala jumu'ata lahu, na atakayefanya upuuzi basi mtu kama huyo hana Ijumaa. Katika hadithi nyingine Mtume amesema man takallama yawma aljumu'ati, atakayezungumza siku ya Ijumaa, wal imamu yakhtubu, hali ya kuwa imamu yuwatoa khutba, Mtume asema fahuwa kamathali lhimari yahmilu asfara, hana tofauti na punda ambaye amebeba mabunda ya vitabu, mizigo, vitu ambavyo kama havitomnufaisha. Kisha Mtume akasema walladhi yaqulu lahu ansit laysat lahu jum'a, yule atakayemwambia mwenzake, ukimwona mwenzako yuwazungumza na khatibu yuwatoa khutba yuwazungumza, wewe ukamwambia nyamaza, basi wewe na yeye nyote hamuna Ijumaa. Lakini tofauti yako wewe na yeye anayezungumza ni kwamba yule Mtume anasema kama punda amebeba mizigo, wewe kwa uchache si kama punda, lakini huna Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akisema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wanaohudhuria Ijumaa ni watu sampuli tatu. Mtume asema rajulun hadaraha yalghu wa huwa hadhuhu minha. Ukiingia msikitini ukiona msikiti umejaa watu wamehudhuria kwenye Ijumaa, wote wale utawagawanya mafungu matatu. Fungu la kwanza, kuna watu wamekuja wankuja kupumbaa, na wakiondoka hawapati zaidi ya kule kupumbaa. Maanake nikisema kupumbaa, wamekuja kujistarehesha. Wakiondoka kwa Mwenyezi Mungu hawapati zaidi ya kule kujistarehesha na kupumbaa walikofuata. Sampuli ya pili, Mtume asema wa rajulun hadaraha yad'u fahuwa rajulun da'a Allah azza wa jalla in shaa a'tahu wa in shaa mana'ahu. Mtu sampuli ya pili ni mtu ankuja akaswali, akasikiza khutba, akaomba dua sana, Mwenyezi Mungu akitaka atampa na akitaka Mwenyezi Mungu hatompa. Mtu sampuli ya tatu, Mtume asema ni rajulun hadaraha biinsatin wa sukutin, ni mtu ambaye amehudhuria Ijumaa akapulika khutba akanyamaza, wala hakumuudhi yoyote, wala hakupasua shingo kuhudhuria huku mbele. Mtume asema fahuwa kafaratun lahu ila aljumuati allati taliha, Ijumaa hiyo kwake itakuwa ni kufutiwa madhambi mpaka Ijumaa itakayofuatia, wa ziyadata thalathati ayamin, na ziada ya siku tatu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Ubayy, umesema ukweli. Ubayy amehudhuria msikitini, Ubayy amehudhuria msikitini, Mtume watoa khutba. Kuna Mtume katika khutba akasoma tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuna bwana hapa kando akamuuliza Ubayy, hii sura interemka lini? Mbona mimi sijasikia? Ubayy ibn Ka'b hakumwambia chochote huyu bwana, akamnyamazia. Baada ya kumalizika swala, huyu bwana akamwambia Ubayy, yani mimi nakuuliza unkataa kunijibu? Ubayy akamwambia huyu bwana, nimekataa kukujibu kwa sababu lau ningelikujibu swala yangu ya Ijumaa ingelikuwa upuuzi kama swala yako ilivyokuwa upuuzi. Yule bwana akaenda kwa Mtume kumwambia Rasulullah, Ubayy amesema hivi. Mtume akamwambia yule bwana, sadaqa Ubayyun, Ubayy amesema kweli katika hayo maneno yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimama kutoa khutba katika mwongozo, wale waliokuwa msikitini, Bilali baada ya kuadhini adhana ya pili, baada ya kuadhini adhana, wakati wa Mtume adhani ilikuwa ni moja, hakukuwa na adhani mbili. Wakati wa Mtume adhani hiyo moja, akimaliza kuadhini Mtume wapanda mimbar. Ilikuwaje kukawa na adhani mbili? Ni wakati wa Sayyidina Uthman. Ilipokuwa Waislamu wamekuwa wengi, Sayyidina Uthman ndo akaja na fikra, kwa nini hatuweki adhani mbili? Adhani ya kwanza ni kumzundusha yule aliyesahau kwa leo ni Ijumaa. Adhana ya pili ni ya khatibu kupanda juu ya mimbar. Mtume Muhammad akiingia msikitini kama tulivyosema, na watu wameketi, Mtume akishakuwasalimia, akija kwenye mimbar akiwaelekea watu, akiwasalimia watu, kisha Mtume akiketi, Bilali akishakusimama akiadhini, waliokuwa wameketi hawasimami tena kuswali rakaa mbili. La, wanaoswali rakaa mbili za kuamkua msikiti ni wale watakaochelewa. Wale waliokuwa wamekaa msikitini wao moja kwa moja husikiza khutba ya Mtume. Yaani tumaanisha akishakupanda hapa khatibu Na wewe uko msikitini, adhana ikimalizika usisimame kuswali rakaa mbili, endelea kumsikiza khatibu moja kwa moja, kwa sababu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Ijumaa ilikuwa ni mambo haya tunayoyazungumza. Kumalizia mwongozo wa Mtume Muhammad katika siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kuswali swala ya Ijumaa alikuwa akiswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili, na riwaya nyingine zimekuja alikuwa akiswali rakaa nne baada ya kumalizika swala ya Ijumaa. Wengine wasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali msikitini alikuwa akiswali nne, akiswali nyumbani alikuwa akiswali mbili. Yani Mtume baada ya Ijumaa, ikiwa baadhi yake ataifanya hapa msikitini zitakuwa ni rakaa nne, baadhi ya hiyo akiifanya nyumbani kwake basi alikuwa akiswali rakaa mbili. Na mwisho kabisa ni hadithi ya Imam Muslim aliyopokea Abu Huraira, Mtume asema idha salla ahadukumul jumu'ata falyusalli ba'daha arba'a raka'atin, mtu akimaliza kuswali swala ya Ijumaa basi aswali baada yake rakaa nne. Haya ndugu zangu ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha na ametuafikia kwa siku ya leo kuyazungumza katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika khutba zake. Tumeona alivyokuwa akiingia, tumeona maneno alikuwa akiyapenda kuyazungumza, alikuwa akiyatanguliza, mwongozo wa Mtume katika kuwaelekea watu alikuwa akitegemea nini. Haya yote tumeyaona. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah mwongozo wa Bwana Mtume kesho itakuwa twazungumzia mwongozo wake katika swala za Idi, swala ya Eidul Fitri na swala ya Eidul Adha. Je, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ziko namna gani? Kwenda, kurudi, kuswali, kuvaa, khutba msikitini, uwanjani, yote haya tutakuja kuyaona katika darasa yetu ya kesho. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe siha na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.